Yes, unaendelea kuitazama eNewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwa ambao umechagua kuitazama leo. Of course, another beautiful Friday. I hope umejitayarisha kwa ajili ya bonge moja la weekend. Umeshawasiliana na washikaji zako kupitia Airtel, of course, ndio mtandao wako ambao unakupa nafasi ya kuwasiliana wewe na washikaji zako anytime, every day, every day, and that's how we roll. Usikose mastori kibao, of course. Leo katika stories za eNewz ya EATV tunaangalia story ya Bista ambaye yeye anasema kwamba anatamani sana kuwa na mtoto wa kiume, lakini pia Riyama azungumzia kupangiwa mpenzi wa aina gani, mwenye umri gani yeye awe naye. Ni baada ya nini? Yote hayo tunayo kwenye eNewz ya EastAfricaTV, ila pia yale mapenzi ya Baraka the Prince na Naj sio siri tena. Yote hayo kwenye eNewz ya EastAfricaTV, usikose. KKM kutoka katika mitandao. I know uko WhatsApp, uko Facebook, uko Twitter, uko Instagram, uko pia Snapchat, na ungependa kufahamu yote yale ambayo huwa yana happen kwenye sehemu kama hizo. The biggest issue ambayo ina trend zaidi Bongo inahusu wanadada watatu ambao ni masocialist, nikimaanisha wale wanadada ambao huwa wanajiinvolve sana kwenye mitandao ya kijamii every day. I'm talking about Faiza Ali, Mange Kimambi na Wema Sepetu. Faiza amekuwa akiwa attack timu Wema Sepetu na kusema kwamba wao ndio huwa wanamtengenezea matatizo Wema kwa kumuongelea yeye na umbo lake, na sometimes hata kupelekea mashabiki waamini kwamba umbo lake ni feki. Kwa nini? Kwa sababu wanakompea umbo la Wema Sepetu na umbo la Zari the Boss Lady. Na hizi ni lawama ambazo anazitupa Faiza Ali kwa timu Wema, lakini pia amemponda supporter mkubwa tu wa timu Wema na Wema Sepetu kwa ujumla, namzungumzia Mange Kimambi, na kusema kwamba sometimes anamshauri mambo fulani Wema, lakini yeye mwenyewe anakuwa anakosea mpaka kufikia hatua ya kumtukana. Hizo ni baadhi ya post ambazo unaziona hapo Faiza Ali. Umeona bana, baada ya hapo Mange aliposti picha fulani hivi ya makalio ya Faiza Ali, hakumtukana, lakini ni kama tu sehemu ya kuretaliate au kulipiza kisasi kwa matusi ambayo ameyatupia Faiza Ali kwenye mitandao ya kijamii. Jana unakumbuka kwenye KKM tulizungumzia umbo au shepu la Wema Sepetu, na of course ilisifiwa kinoma, tukasema ni bonge moja la shepu, baby mama right now looking good. So I don't know inakuwaje kwaje mnaweza kumcompare na mwanamke mwingine Bongo, but anyway ni KKM kutoka katika mitandao, ni miongoni mwa mambo ambayo yametrend zaidi Bongo. Stay tuned, ni eNewz ya EastAfricaTV na Airtel. Shots back, lazima tu throw back every day, lazima tu throw back kuangalia ni kitu gani ambacho kimetrend kwenye siku kama ya leo kwenye habari za burudani, sio tu Tanzania bali dunia nzima kwa ujumla.
When I get that feeling, I want sexual healing, sexual.
Hii ni eNewz Short Back. Yule hitmaker wa Sexual Healing, Marvin Gaye, star wa Kimarekani aliyefanya kazi chini ya record label ya Motown Records. April 1 mwaka 1984, Marvin alipigwa risasi mbili na baba yake mzazi baada ya kuingilia ugomvi wa wazazi wake nyumbani kwao West Adams, Los Angeles. Majeraha yalikuwa ni makubwa kiasi tetesi za kufa kwa Marvin Gaye zilizagaa punde tu alipofikishwa hospitali ya California. Christmas ya mwaka 1983, yani mwaka mmoja nyuma, Marvin alimpa baba yake zawadi ya bastola ili ajilinde na wahalifu, lakini bastola hii ndio ambayo baba yake mzazi alitumia kumshoot nayo.
Oh, I can tell you, darling, that it's sexual healing. Get up, get up, get up, get up.
Hii ni eNewz Short Back. Ni Jamal Mustafa Jamal.
Wake up, wake up, 'cause you do it right. Baby, I got sick this morning. A sea was storming inside of me. Baby, I think I'm capsizing.
Endelea kutazama eNewz ya EastAfricaTV. Stay tuned kwa mambo yote ambayo yana happen nje na ndani ya Tanzania, tunayo yako very well packed kwenye eNewz, right? Sana sana pia kwa Airtel ambao wanatupa mashavu yao. I know unamfahamu Bista, ni miongoni mwa waigizaji wakubwa tu, na sasa hivi ana make headline kwenye show kali ambayo inaruka kila Jumanne saa 3:30 usiku kupitia EastAfricaTV, inaizungumzia usaliti, na of course huwa anaigiza kama wifi na scene zake ni scene ambazo zinafuatiliwa sana kwenye show hiyo. eNewz tulikutana naye na tukazungumza naye juu ya yeye kutamani kuwa na mtoto wa kiume. Bista ana watoto watatu wa kike, anasema kwamba hajawahi kupata mtoto wa kiume au kizazi cha kiume.
Na watoto watatu.
Watoto watatu.
Watatu.
Ni wote wa kiume au wa kike?
Kina mama tupu, chezea mie.
Inabidi tuje tupige hodi hapa.
Hiyo haimo.
Haimo vipi bwana? Inabidi tuje tupige hodi hapa.
Hapo ndo unapata chambo langu sasa maanake.
Kwani hawavizivizi hapa?
We subutu. Basi wanachukua kwenye TV iko vile, ukimgusia mwanae itakuwa mtihani. Kumbe ukija njia ya halali haina shida, lakini wanasoma saizi, wote wanasoma.
Wote wanasoma shule za msingi au sekondari?
Wa kwanza anaitwa Dija, yuko chuo. Wa pili Nasra, ambaye zamani nilicheza naye kama mtoto wa Mugo Mchungu, alikuwa mdogo mdogo, yuko form 1. Wa tatu anaitwa Zakia, yuko la pili.
Hujawahi kufikiria mtoto wa kiume?
Nafikiria lakini mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ila hayaniumizi.
Lakini unatamani siku moja mtoto wa kiume. Kwa hiyo
Tamani kweli kibesibesi kiwepo humu ndani.
unatoa nafasi kwa mzee kutafuta mtoto mwingine na wewe wa kiume?
Naye maswali yako kutoa nafasi hiyo vipi?
Au ndo ushafunga?
Kufunga mtihani, siwezi kufunga. Ndio maana nyimbo yangu ile ya Dua la Mgumba nakwambia ni ukweli, nilichelewa kupata watoto. Kwa hiyo hata kupata hao wa kike nashukuru. Mtoto wa kwanza nimezaa nikiwa na miaka 25.
Hujachelewa lakini.
Nimechelewa, si mpaka usome huko chuo ndo unasema hujachelewa. Lakini la saba tu unataka kusema sijachelewa.
Kwa hiyo mpango wa mtoto wa kiume upo vipi? Ushaulizia wataalamu bwana, mimi mbona watoto wa kike tu, watoto wa kike wa kiume na wai.
Oye, shauliza sana, lakini mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Na ushapewa mbinu
Mbinu ya nini sasa?
kupata mtoto wa kiume.
Mbinu nyingi tu, naye bora mchokozi nyingi sana, lakini ndio hivyo tena. Wanavodai mkipata mtoto wa kike, we mama umemzidi baba. Kwa hiyo ndio hivyo sasa.
Mungu akubariki, kitachokuja kije cha kiume.
Mwaka gani utu uzima huu?
Kweli?
Utu uzima tena.
Umesema hujafunga bado.
Kufunga sijafunga, lakini huu utu uzima.
Unamaanisha nini? Unamaanisha nini?
Miaka mingi tu mtu mzima akisema mtu mzima hujui mtu mzima yukoje.
Sasa lakini tunategemea, yani bado tupo kwenye michezo ya kutafuta wa kiume.
Halo, atapatikana kiume insha Allah kwa nguvu za Mwenyezi Mungu.
Are you ready?
Na tuendelea na eNewz ya EastAfricaTV. Riyama Ally ni miongoni mwa wasanii wa Bongo Flava, amekuwa akiandamwa hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii kwamba anatoka na dogo dogo. Of course, eNewz imefuatilia na kufahamu kwamba Riyama amezaliwa 79, so ana miaka 36. Boyfriend wake Masterio ana miaka mingapi? Wewe unafahamu age yake, ufahamu age yake, una kadi yake clinic? Huna. So inakuwaje unasema kwamba anatoka na dogo dogo? Tulimpata Riyama na tukazungumza naye juu ya changamoto ambazo amekuwa akizipata toka mshikaji wake atangaza kwamba kashalipia mahari na hivi karibuni anatia ndani.
Yaani mtu amekuja kuongeza kitu fulani kwenye ubongo wangu. Changamoto kubwa tu. Kwa sababu kile wanachosubiri mimi sitaki yani kitokee. Wao kama wanasubiri ndege Bongo Terminal, mimi nataka wasubiri meli bandarini. Kabisa kama speed kama express wherever, lakini hivyo yani ajue penzi aliingiliwi bwana. Wewe ukicheka, wewe ukinuna, mimi kwangu hainisaidii kwa sababu ya mapenzi yangu. Mimi natafuta furaha yangu na hii ndio furaha yangu. Sasa wewe unataka mimi niondoe furaha yangu, unataka nipate wapi? Unataka niwe na babu wa miaka mingapi ili uone Riyama ndo ana heshima? Kwa hiyo babu nikimpata asiponiheshimu pia mtasema jamani, binadamu kweli maneno yapo kwa ajili ya kusema, basi tu tunachagua la kusema, sio kila kitu unasema. Wakati mwingine unapaswa kukaa kimya ili usikilize. Ukisikiliza utajifunza.
Kwani watu wanasema nini? Watu wanasema nini? Kwa hivyo kama umewatema hivi, eh? Watu wanasema nini watu? Watu wanasema nini?
Wako baadhi ya watu wanaongea vibaya sana.
Wanaongea nini tena?
Wanaongea mimi mkubwa, sijui Leo mdogo.
Hawapendi mlivyo. Ukubwa unahusu?
Nashanga.
Udogo unahusu?
Nashanga. Sijui.
Mapenzi yana ukubwa na udogo?
Labda kadi la kliniki ninalo mimi, lakini unatakiwa kujua kadi la kliniki la Leo analo mama yake Bi Rehema Macho Mbagara, sio mimi.
Habari ziwafikie popote walipo.
Kabisa. Sana.
Riyama amekufa, ameoza kwa Leo Masterio.
Vibaya mno. Yaani rovyo rovyo. Tena mahaba niue, mahaba niteketeze. Mahaba zinde kipyar kaha. Mara labda tuongee Kihindi ndo mtajua. Kuna kazi nataka kufanya.
Lakini mtu ambaye nataka kufanya naye hiyo kazi kidogo amepata tatizo, kwa hiyo nasubiri tatizo lake liishe ili tuweze kuingia mzigoni. Nataka kucheza karakta mbili. Nataka kucheza msichana ambaye, mdada ambaye mtukutu wa mitaani, na kucheza pia mdada ambaye ni mpole kabisa.
Kumbe sometimes scene inaweza kukufanya ubadilike, unaweza ukajikuta unanyoa nywele zako ambazo unazipenda.
Yeah. Lakini kwa kuwa kazi yako unaipenda, na mimi ni nywele zitaota tu, acha nifanye kazi.
Yes, tuendelea na eNewz ya EastAfricaTV. Baraka the Prince na Naji ni miongoni mwa wasanii ambao wamezungumziwa sana hivi karibuni kutokana na tetesi kwamba walikuwa ni wapenzi, but tumekutana nao kwenye show ambayo iliandaliwa na Maisha Basement. Ni show ya kusherekea birthday za wale watu waliozaliwa mwezi wa tatu. Unaambiwa Naji anamdesign ambaye anatengeneza, anampanga jinsi gani Baraka the Prince anatakiwa avae pale ambapo Baraka the Prince anataka kutoka labda kwenda kwenye shughuli yoyote. Kikoti ambacho amekitupia Baraka the Prince hapo kilipangwa na kutayarishwa na Naji pia. Hawa jamaa wanatoka na labda pia kapo yao inapendeza. Wewe unaizungumziaje kapo yao? Tuko nao kwenye eNewz ya EastAfricaTV.
Si black and white.
Nani ameshauri mvae hivi?
Yeah, Naji ndo designer wangu.
Umemdesign Baraka?
Kapendeza lakini.
Kweli kapendeza.
Sijakosea.
Huwezi kukosea, mimi nakuaminia.
Mimi nimemdesign yeye, kan design mie.
Okay? So kako design umependeza, ila huyu umemdesign zaidi yani. Mkanda, shati, hizo mistari mistari iliyopita, koti jeusi, buti, kitu fulani hivi. Mnajisikiaje hivi mnavyo pamoja, mnakuja kwenye party kama hivi?
Najisikia poa kwa sababu hii ni kazi yetu au vipi? Alafu mimi si nimezaliwa mwezi huu na tarehe hii, kwa kaona aje kunisindikiza, aje asherehekee na mimi party ya. Kwa wapi, ndio maana tuko hapa.
Okay, so tunaanza kuwaona mko pamoja sasa hivi. Tutegemee mtafanya kazi, mtaingia studio kurekodi ngoma ya pamoja kama tunavyoona Navy Kenzo.
Of course zipo nyimbo tayari. Sema bado tu wakati wa kuzitoa hizo nyimbo ya Baraka na Naji, Naji na Baraka. Yeah, zipo kazi. Na watu wategemee tu ni kitu kizuri kwa sababu Naji ni msanii mzuri, Baraka ni msanii mzuri.
Lazima nimpe support kwa sababu yeye mwenyewe ananisupport sana. So vitu kama hivi lazima nimsupport mtu wangu.
Unampenda lakini?
Kwa nini simpende?
Kweli?
Yeah.
Unampenda kiasi gani?
Acha zako sana.
Unampenda kiasi gani?
I think we have to go now. Bye. Let's go.
Nitapunguza mapenzi kukuchoka siwezi, japo nimekosa penzi, nitofariji moyo.
Yes, tuendelea na eNewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwa Airtel na mashavu yote ambao wananipa hii time niweze kurusha hii show time kama hii, right? Mimi ni Sam Misago, thanks kwa kutune in. Of course, sasa tudondoke nje kidogo ya Tanzania kuangalia what's really happening kwenye 254 hapa majirani zetu Kenya. Sauti Sol miongoni mwa boy bands kubwa kwa sasa, sio tu Afrika lakini pia dunia nzima kwa ujumla, wakiwa wana promote album yao ya Live and Die in Africa. Hivi karibuni wamepata mwaliko mkubwa tu kwenye ikulu ya Ghana, na mwaliko huu wameupata kutoka kwa Rais wa Ghana wakati wa celebration au zile sherehe za uhuru wa Ghana. Rais Dr. John Dramani amewaalika na wametembelea ikulu ya Ghana na kusepa. Sauti Sol, we give you guys a shout out. You keep representing Afrika Mashariki.
Juu siku hizi mademo wanapenda do na machali pia tunazo drama ya dunia ni mengi sana, no commitment mama, so nipe nafasi.
Super chill flow, got 'em begging for some heat. Word to all my haters, see, I hope you rest in peace.
Yes, tuendelee na eNewz ya EastAfricaTV. Tunadondoka 256 Uganda, right? Asante sana kwa Airtel mashavu yao yote wanifanya nifike paka Uganda nikusanyie story ambayo iko kule na nikudondoshee hapa Tanzania. Keko miongoni mwa rappers wakali wa kike ambao wameshia kufanya game ya rap hapa Afrika Mashariki ametangaza rasmi kuacha au kupumzika kufanya muziki. Keko kupitia Twitter amesema kwamba The Love from Venus, Love from Venus itakuwa ni kazi yake ya mwisho kurekodi na kufanya, ila pia ameomba msamaha kwa mtu yoyote ambaye amemwangusha au amemdisappoint, ila anaamini kwamba uamuzi huo ndio uamuzi bora kwake, kama ambavyo unaona hiyo Twitter post kutoka kwa Keko akikiri kwamba kwa sasa muziki basi, baada ya kazi yake mpya ya Love from Venus. Nikumbushe tu au nikurudishe nyuma kidogo, mwaka jana Keko alitimuliwa kutoka kwenye project ya Coke Studio kutokana na kulewa sana na kuharibu kinoma chumba cha hoteli ambacho yeye alikuwa ameshukia, na baada ya hapo alirudi Uganda na kwenda kujichecking yeye mwenyewe kwenye rehabilitation center ili aweze kupata matibabu kutokana na yeye alikuwa anatumia sana madawa ya kulevya. Mpaka sasa haifahamiki ni madawa gani ya kulevya kopo anatumia Keko au ni pombe gani kale alikuwa anakunywa Keko. Kama ufahamu, Keko pia ana kampeni yake inaitwa SUSH. Umeona bana, Sober Up Soar High. Sober Up Soar High. Hii ni kampeni yake basically ya kupinga matumizi na uuzaji wa dawa za kulevya pale Uganda, haswa kwa vijana. So we gotta give a shout out to Keko, only that we disappointed kwamba you won't be recording music anymore.
I don't know. Yeah, time is of the essence, so I try to learn my lessons. Solo, solo.
Are you ready? If you grew up with hoes in your zapper toes, you celebrate the minute you was having dough.
Yes, tunamaliza habari za kimataifa na habari kutoka mtoni, of course, na muhusu Jay-Z, namzungumzia Hove ambao hivi karibuni amefungua kesi dhidi ya walikuwa wamiliki wa awali wa kampuni ambayo anamiliki yeye kwa sasa, naizungumzia Tidal. Hii ni kampuni ambayo unasikiliza na kutazama video na kazi zote za wasanii online kwa kulipia kiasi fulani cha pesa kwa mwezi. Well, Jay-Z anasema kwamba alidanganywa na kwamba aliambiwa awali kwamba ile system ilikuwa na watu au watumiaji zaidi ya 500,000 wakati aninunua, kumbe haikuwa kweli, haikuwa hata na watu zaidi ya 400,000. Jay-Z anadai zaidi ya bilioni 1.5 za Kitanzania kutoka kampuni inayofahamika kama Aspirio, ambayo kampuni hiyo ipo Norway. Anapolipwa huo mkwanja, anazidi kuwa miongoni mwa watu matajiri zaidi wanaofanya muziki wa hip hop duniani. Ila pia ni kurudisha nyuma kidogo, Jay-Z so far alivyonunua ile Tidal haikuwa hata na watu zaidi ya 500,000, ila kwa sasa ina watu zaidi ya milioni 3, na hivi karibuni watu zaidi ya milioni 250 wameingia kwenye Tidal na kusikiliza album ya Kanye na kulipia alafu kutoka. So ni miongoni mwa streaming online companies ambazo zinatengeneza mkwanja mrefu sana kwenye masuala ya muziki. Nazungumzia Tidal ya Jay-Z. Tulikuwa tunapata hiyo story kwenye eNewz ya EastAfricaTV ambayo tuko powered na Airtel.
Son, do you know why I'm stopping you for? 'Cause I'm young and I'm black and my hat's real low. Do I look like a mind reader, sir? I don't know. Am I under arrest or should I guess some more? Are you ready?
Cheche.
Yes, ni time ya cheche kwenye eNewz ya EATV. Of course, be free right now kutumia text kutuambia unaishi wapi na ni msanii gani unaishi naye mitaa hiyo, ili tuje tuibuke tukufanyie cheche. Tutumie right now kupitia 0787633313. Hiyo namba umeiona hapo chini, 0787633313 right now. Lakini pia ni time ya cheche, na kwenye cheche leo tuko na B Mama, namzungumzia Riyama Ali.
Basi shoga, nilichomwambia mbona bibi unanitia mziki gori, unataka vunjie ungo mwilini mwangu?
Kwa mwendea kwa namna yote, hata vijana hapa mtaani sometime kuna hapo uwanjani hapo kuna ile wanaita chandimu. Wanaweza wakaweka kitu hapo chini au kuchangia changia, yuko pisa sana, anatoa bila shida yote yani.
Mapenzi unaweza kumpenda mtu yoyote pale ambapo utapoangukia, yani penzi utapoangukia ndo hapo hapo. Kwa hiyo si tatizo la yeye kuwa na yule kijana nini, mbona ni mambo ya kawaida tu.
Riyama ni dada yetu hapa mtaani, tena wa karibu sana, rafiki yetu, mkarimu, mcheshi, tunampenda kiujumla.
Napenda tu kushauri ambao wanaongea mambo mengi yasiokuwa na maana waache hizo habari.
Wafuate tu mambo yao, mambo ya watu binafsi hata yawahusu kwa kweli.
Tunampenda, kazi yake tunaipenda, tunaiona kila siku. Na tunapenda ajitahidi kutoa zaidi ya hizo anazotoa sasa hivi.
Kwa sababu hapa mtaani kwetu ni mtu tunamheshimu, yani ni jirani yetu hapo tunamheshimu kwa kweli, hana shida.
Bibi akayaleta ya kuyaleta, oh, umeyasema, oh, umeyazua. Nikamwambia sio yeye. Huyo hasidinaji stadi wa motoni.
Yule jirani yetu wakati.
Huyo babu asotajwa jina.
Yes, I know it's your favorite time right now. Umetuma picha zako and you wanna see yourself on TV, right? You be like, yeah, I'm on TV. Umesend zile video za Hala 5 wewe na crew yako. You be like, yeah, man, we on EastAfricaTV right now. Tutazame and everything. Well, it's your time right now to be on Hala 5. Asante sana kwa umetuma picha, umetuma video pia. Have a good weekend, play safe and enjoy yourself, right? eNewz ya EastAfricaTV ilikuwa imeletwa kwenu na Airtel pia, and shout out to everybody holding it down in time ya Hala 5.
Mtungi kwenye kila meza, all over, mning'inio wa ziada, hangover, wakitaka kwenda home, hiyo ni turn off, mtungi mpaka tunazima, switch the light off. Wananiita Godzilla, unaangalia eNewz msimu mpya EastAfricaTV, nusu saa kila siku kuanzia saa 12 mpaka 12 na nusu hapa hapa. You already know, don't go nowhere.
Yani time ya Hala 5 so wana woza ni Bad Classic na jamaa wangu Philbert Macha ndani ya Veta Moshi. Hala 5 kwa mangiletu Daking Mobi, pacha wangu Vincent, dada yangu Rukia aka Mama Abra na majamaa wote wanamjua Bad Classic. Pamoja tunasema Hala 5. Hey East Africa, it's me 17 Kayla kutoka Dar es Salaam. Hala 5 kwa mama yangu Zubeda Hassan, baba yangu Kasim Saif na wadogo zangu Sempa pamoja na Saif. Nawapenda sana. Hala 5 kwa Lingala, kama hupendi tengeneza dunia yako. Call me 17 again. Do. Aina noma. Bana zizima kutoka Hot Media Team TZ kumkwara na mbwembwe za kutosha na mpahala 5 Jackson Moses, Frankie Boz Nzega, Enos Kigoma na Isa Bolisa Jr. Ni Tarama Ikram. I'm out. So cha kufanya ni kutupia picha na video kali za Hala 5 kwa namba ya WhatsApp ina bang hapo chini na kwa email ya enews@tatv.tv. Ni Jamal Mustafa Jamal. Ni eNewz. I'm out. Boom.
Fika WhatsApp, Facebook mpaka Insta picha, Badu Telegram mpaka Twitter picha, kila kona mazee nayopita nakutana na picha, nakutana na picha, picha. eNewz.
eNewz inadhamini.